Kwa matukio mengine mengi zaidi, usisahau kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Asante.
Ninyi wananchi mkiamua, sisi viongozi tutaweza. Mkitupa sapoti tutaweza. Mkituombea tutekeleze yale tunayotakiwa kuyafanya tutaweza. Msipotusaidia hatutaweza. Na ndio maana kwa Watanzania wenzangu tumekuwa na hatua ndogo ndogo ambazo tumeanza kuzichukua za kuwashughulikia watu ambao walinemeka kwa wakati wao, wakawatesa Watanzania wengi na wala hawajafika kuwa wengi, kwa sababu idadi yangu mimi nataka hata wakifika 2000 sawa tu, ili kusudi Watanzania milioni 50 wafaidike. Lakini tumeanza kusikia wale waliokuwa wanafaidi nao hao wameanza kulalamika lalamika, wakashindwe wakalegee. Watuache tufanye kazi kwa ajili ya Watanzania waliokuwa wanyonge. Tanzania hii lilikuwa shamba la bibi. Watu walikuwa wanafanya ya ovyo. Ninaposema ya ovyo, ni ya ovyo kweli. Mimi niko serikalini, lakini nimekuwa waziri kwa miaka 20. Ninayajua. Ninaposema ndugu zangu, naomba mniamini. Mambo ya mateso kwa wananchi hayana chama. Ukikosa madawa hospitalini, hata ukiwa Chadema utakosa tu. Hata ukiwa CCM unaimba kila siku CCM oye, utakosa tu madawa. Kwa hiyo hatua tunazotaka kuzichukua ni kwa wananchi wote, bila kudai, bila kujali itikadi zao. Tumefika katika wakati huu, ni lazima patokee mmoja wa kuyafanya. Na ndiyo maana siku zote nimekuwa nikiwaeleza ndugu zangu, mimi nimeamua kuwa sadaka ya Watanzania. Kazi hii ni ngumu, ni ya ajabu. Kila mmoja anajitahidi haya tunayotaka kuyafanya tusiyafanye, lakini nawashukuru mnaendelea kuniombea na ndiyo maana niko hapa. Endeleeni kutuombea, lengo letu ni la kuwasaidia ninyi. Ni lazima tufanye. Tusipofanya hakuna sababu ya mimi kuwa rais. Ni vyema niende nyumbani nikakae nilale. Hakuna sababu ya mimi kuitwa rais. Nasema kwa dhati kutoka moyoni. Hakuna sababu ya mimi kuitwa rais. Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu wa Tanzania, mtusapoti. Tufanye haya tunayoyafanya. Mambo ya ovyo. Juzi tumeshindwa sisi kuingia kwenye mambo ya roaming ndani ya East Africa Community kwa sababu sisi hatujasafisha nyumba yetu. Kwenye TCRA kule palikuwa mambo ya ovyo yanafanyika. Kazi pale tumepoteza zaidi ya bilioni 400. Bilioni 400 zilikuwa zinatosha kununua sijui ndege ngapi, 3 hivi za Airbus. Tungeweza tukatengeneza barabara lolote hata tukapasua hapa la kilomita zote. Lakini watu wamechezea pale na wako pale, wengine wanajiita wasomi. Ndio maana tunaamua sisi kufukuza. Na tunafukuza, baadaye watapelekwa mahakamani. Ili ikiwezekana wakafungwe wakapate machungu ya wananchi ambayo wameyatengeneza kwa miaka mingi. Na kwenye hili ndugu zangu, mimi sitaangalia sura. Uwe Chadema, uwe CCM, uwe Kafu, uwe huna chama, ni kazi tu utapelekwa. Ni lazima tufike mahali tuache kuvumiliana, tuache kuoneana aibu. Haiwezekani nchi zetu tukaendelea kuwa maskini. Tumeamua kutatua kero zenu.
Sisi ndani ya Afrika Mashariki tumeamua kufanya kazi. Tunataka watu wetu wawe na maisha mazuri. Nataka kuwahakikishia tuko pamoja. Nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana viongozi wenzangu marais. Kwanza kwa kunipokea mimi ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na sifahamu walitumia vigezo gani wakanipa mimi wenyekiti, lakini inawezekana ni katika majukumu. Napenda kuwathibitishia kwamba nitashirikiana nao na wao pia wanisapoti kama nitayaona majipu katika nchi zao wayatumbue vile vile.
Naam.
Ndani ya jumuiya kuna transport corridors ambazo zinatakiwa zitengenezwe kwa barabara za lami. Kwa Tanzania asilimia 93.7 ya mizigo yote inasafirishwa kwa kutumia barabara. Ninazungumza hivi kwa sababu nimekuwa kwenye sekta ya barabara kwa miaka 15. Ninafahamu maeneo mengi. Ninafahamu barabara zilivyokuwa. Na Mheshimiwa Museveni amezungumza mpaka Sekenke na wapi kule. Sasa hivi Mzee Museveni ukipita pale hutajua kama umepita Sekenke kwa sababu ni lami tu, wala hutabadilisha gia ya gari yako. Katika transport corridor hizi lazima nchi zote ndani ya Afrika Mashariki ziunganishwe kwa barabara zinazopitika. Na ndiyo maana tunaweza tukafanya biashara vizuri. Mtu atoke Mombasa aende Nairobi, aende mpaka Moyale, aunganike pia aende mpaka Jinja, Kampala, aende mpaka Rwanda, aende mpaka Bujumbura. Lakini mtu aweze kutoka Kampala aje apite Mtukura, apite Rusaunga, apite Kigoma, aende Tunduma kwa kupita kwenye barabara za lami. Watu wawe wanaamua atoke hapa Arusha aende Namanga, aende Nairobi kwenye barabara za lami. Tumeanza. Ninafikiri Mungu atatusimamia tufike mahali pazuri. Tunachowaomba wananchi wa ndani ya East Africa Community, muwe watulivu. Tumeamua na nina uhakika tutafanikiwa. Na ndiyo maana katika maazimio yetu tuliyoyapitisha jana ni pamoja na kuifanya nchi za Afrika Mashariki zijenge viwanda, viwe na viwanda. Asilimia karibu 63 ya vijana walioko ndani ya Afrika Mashariki hawana ajira na ni vijana. Ni lazima tujenge mazingira ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na viwanda vya kutosha. Hakuna sababu pamba inalimwa hapa au inalimwa Jinja, inasafirishwa inaenda mpaka Ulaya, ikatengenezwe hiyo pamba, itengeneze nguo, ile nguo ikavaliwe na wazungu, akishaichoka ailete huku, halafu na sisi tuje tuvae, wakati pamba imetoka huku. Ni lazima tubadilishe hiyo mentality. Ni vyema sasa tufike pamba ikishalimwa hapa, itengeneze nguo hapa, tupeleke marobota ya nguo wakavae wazungu, wakishachoka nazo wakayatupe huko huko, sio kutuletea sisi. Ni lazima ifike tunapochimba madini yetu, kama ni madini ya chuma, chuma kile tukakiprocess katika hatua zote, tutengeneze hayo magari, tuyasafirishe wakapande kule wengine, sisi tupate pesa. Hiyo ndiyo jukumu letu. Haiwezekani Tanzania ambayo kwa sasa hivi ni ya pili kama sio ya tatu kwa kuwa na mifugo mingi, lakini bado tunaagiza viatu.